Umbea wangu. Ningekuta mazingira mabaya, sasa hivi ningeita wahusika. Mhusika yupo hapa. Lakini nashukuru kama nimekuja, nimekuta mazingira mazuri, alhamdulillah. Lakini naomba nichukue fursa hii kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku hii mpya, kutuamsha tukawa na furaha tele, tukaifurahia pumzi yake. Kuna wengine wapo kitandani sasa hivi wanapambana na uhai. Kuna wengine hawajui kama wapo duniani au wapo akhera. Kuna wengine sasa hivi wanatamani umauti wafike ili aondoke hapa. Kuna mwingine kasahau kabisa kama yupo transit, anajua keshafika, yupo hana shida. Lakini sote tunatumia pumzi za Mwenyezi Mungu na yeye ndo tunatakiwa tumshukuru. Kwa hiyo ni jambo moja kubwa unapoamka asubuhi, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukupa siku nyingine mpya iliyojaa furaha. Furaha kubwa ya mwanadamu ya kuamka ukawa unapumua vizuri. Chochote ambacho kitakachotokea ni katika mitihani, lakini kupumua, kuvuta pumzi vizuri ni hatua moja kubwa na tunatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu, au sio? Kwa hiyo mtoto anatakiwa anapolala amuombe Mwenyezi Mungu, na anapoamka akaliona jua linachomoza amshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpa siku nyingine mpya. Na tunasema ni siku ya upendeleo kwa sababu wengine wanalala hawaamki. Sisi tunaamka tunaliona jua, tunasema alhamdulillah, tumepata fursa nyingine mpya.
And the hardship faced by the orphans in specific. It's clear to everyone what we are going through here in Zanzibar. So Fatma House came into being as a small contribution toward the community in order to help those orphans and the kids in Zanzibar overall. Our agenda is heavy, but we are full of hope, confidence, and determination to collaborate with yourself, with the government and non-government organization toward impact and sustainable solution for those kids and for the community in general. I know you're busy. I don't want to take much of your time, but I would like to take this opportunity on behalf of Fatma House team, the ladies over here, and Wema Foundation team, to show our sincere gratitude for yourself and for your team, for your interest and for visiting us. Thank you so much, and we will look to collaborate.
Natosha kujua mazingira ya watoto hawa, na nashukuru nimepata maelezo mazuri kutoka kwa uongozi, lakini pia kwa mkuu wetu hapa mwenye dhamana yake, alhamdulillah, katupa introduction nzuri ambayo tumejua Fatuma House ni nini. Hongereni sana kwa maamuzi haya ya kuamua kuwasaidia watoto wetu. Sote tuna jukumu la kumlea mtoto. Kwa hiyo yule ambaye kaamua kujitoa kwa namna moja ama nyingine, ni wajibu wetu kama serikali kumuunga mkono kwa hali na mali, kwa nguvu, kwa kila hatua. Na sisi tunaomba tuahidi, serikali yetu ya awamu ya 8 ina dhamira mahsusi ya kuweza kumsimamia. Alhamdulillah, hatua zipo. Mama Mariam kasimama imara, kajikita katika suala zima la kusimamia mtoto. Ni jambo la kufurahi na kushukuru. Nimepata faraja kuona vituo hivi. Hichi ni kituo cha pili leo. Tumetoka kituo Zaso, tumeenda kuwaona watoto wetu wa watoto mayatima. Ni watoto ambao hii ni taasisi na hile ni taasisi. Ni vizuri kuweka siku za kuwatembelea, kuwachanganya na tukawaona watoto, tuwafariji, tuone na wao, waone na wao wanajaliwa na tunawathamini. Tupo hapa kwa ajili yenu, na naomba muamini tuko na nyinyi hatua moja kwenda nyingine. Wamama ambao mko nao wanawalea, hawa ni wamama zenu, mnatakiwa muwaheshimu, muwaenzi.
Muwathamini, muwaheshimu, mujue hawa ni pati ya familia yenu na wapo hapa kwa ajili yenu. Wote wana familia lakini wameziacha familia, wamesema waungane na nyinyi katika hali ya kuwafariji. Tumeelewana eh? Na kuondokewa na mama ama na baba sio mwisho wa safari ya maisha, isipokuwa Mwenyezi Mungu kakupa njia mpya, kakuwa kila mmoja duniani kaandaliwa safari yake, kila mmoja Mwenyezi Mungu alichompangia. Safari yenu kuiweka hapa, Mwenyezi Mungu kuwaleta hapa, muanze safari ya maisha hapa.